Kazi kubwa ambayo anafanya Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi ya mapenzi makubwa sana kwa Watanzania wake, kama hivi ambavyo tunakuja kuthibitisha hapa leo. Lakini niwashukuru sana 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 Diocese ya Morogoro ya RC. Naomba niwashukuru sana sana sana. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana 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 kwamba katika vituo vinavyotoa huduma hii kwa watoto hawa, nyinyi Amani Center ni mfano sana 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 wa kuigwa sana katika nchi nyingi za Kiafrika na nchi nyingi zinazoendelea. Bado Tanzania katika kuwapatia huduma watoto wenye ulemavu iko mbele sana kuliko nchi zingine. Na ndio maana mnaona hapa mimi nakuja kwa maelekezo mahususi ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kusema nenda kawafikie hivyo vituo mtakavyo, kadri mtakavyojaliwa. Tumechagua viwili, tumechagua kimoja hapa na kingine Mkundi, viko vingine na ambavyo tunaendelea kukaa na lazima nawajibika kukaa na wakurugenzi wangu na wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba tunatengeneza utaratibu wa kuendelea kuwafikia watoto hawa ili kuwasaidia wale ambao wanasimamisha hivi vituo kama nyinyi hapa watu wa Amani Center, lakini na wale wazazi wengine kama ulivyosema very correct, kwa sawa kabisa kwamba kuna watoto wengine wanalelewa majumbani mwao. Kwa hiyo kimsingi utaratibu tunaotaka kufanya ni kuweza kuwafikia wote. Na wapeni kazi huyu mkurugenzi na mwenzake wa ustawi wa jamii, muendeni kanini leo mnipe jibu hili jambo linakwendaje, ili nijue nitakapolipeleka, kama nitalipeleka kwa waziri wa ustawi wa jamii au nipeleke kwa waziri wa afya au nilipeleke kwa, lakini ndani ya wiki moja tutalipatia ufumbuzi, na ikiwezekana tutatafuta utaratibu wa kuwapatia bima hawa watoto kama tunavyosema. Kwa baina ya, na kwa sababu hili jambo ni jambo la Morogoro mjini la manispaa, kwa hiyo tutaanzia na mkurugenzi, tutakwenda na ofisi yangu, tutakwenda hivyo hivyo, tunagonga gonga mpaka tunapata watu 180. Wakisema leteni furushi lote la watu 180, basi tutapeleka furushi lote la watu 180. Huyu atatoa 5, huyu atatoa 5, huyu atatoa 10, mpaka litafika. Na zoezi hilo litasimamiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa, na mimi nawaahidini kwamba kwa hiyo shilingi 50,400 tutawalipia watoto wote 181 bima ya afya wote. Ni hili la matengenezo ya barabara. Mimi nadhani hili liko kwangu. Mkurugenzi Emmanuel utanikumbusha ni watume mara moja TARURA waje kuangalia hapo ni kadhia gani ambayo inawasumbua watoto, na lifanyiwe kazi mara moja.
Kituo chetu tangu kimeanza mwaka 1996 tunayo mafanikio, na mafanikio haya ni katika sehemu ya yale malengo tulionayo. Lengo letu kubwa ni kwamba tuone mtoto ambaye tunamlea anapofikia utu uzima aweze kujitegemea kwa faida yake na kwa faida ya taifa. Kwa hiyo tumekuwa na mafanikio, tunao watoto wengi ambao wamepita mikononi mwetu, na tunao leo walimu wengi wa shule za sekondari, tuna walimu wengi wa shule za msingi, tuna wale ambao wamepitia chuo cha Hombolo, maafisa ustawi na maafisa tarafa kutoka kwenye kituo chetu. Tuna maafisa ustawi, makatibu kutoka kwenye kituo chetu, tunao maafisa tarafa na kata, lakini pia tunao maafisa ustawi. Mbali ya hivyo, tuna kijana mmoja ni researcher, tunao afisa magereza, tunaye afisa kilimo. Ni wengi watoto wametuheshimisha, wamefanya vizuri. Na tarehe 11 ya mwezi uliopita, tarehe 24 pale Mzumbe, mtoto wetu mmoja wa kike alimaliza masters yake. Mbali ya hivyo, katika watoto ambao wamepitia mikononi mwetu ambao tayari wako kazini, kuna mmoja bado anaendelea na masomo yake ya PhD katika Chuo cha ni Open University